Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Hello Tanzania, mambo vipi? Kutoka Bidayo Online TV tena katika kipindi chako kile kile cha Bongo Celebrate aisee. Kitambo sana tumekosana nini kwenye mihangaiko hii na pale, lakini siku ya leo mwanangu, leo nipo kwenye bonge la studio moja hivi napiga mikito, alafu mwanangu leo nimeongea na mchizi, yani producer, sijui producer gani, sijui studio gani. Basi usiende mbali, kikubwa usisahau kusubscribe TV yetu Bidayo Online TV, alafu mwanangu makomenti komenti tena, si unajua ile ile ni Bongo Celebrate mwanangu
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
kutoka Bidayo Online TV. Siku ya leo niliwaambia nipo sehemu ya kujidai kwenye bonge la studio la kupika pika madude fulani hivi, alafu leo nipo na mchizi na maanisha ndo producer wao, unajua eh. Kikubwa usisahau kusubscribe TV yetu nini, alafu makomenti komenti, alafu sterling wako ni yule yule wanamuitaga Said Ndimbwa, wengi wanapenda kumuita Mzalamu Mbishi. Siku ya leo nipo pande za Bagamoyo, alafu nipo katika studio moja kubwa hivi wanaita Baobab Studio. Hii studio mwanangu ina ngoma kali sana pigwa, alafu mchizi kumbe niko sijajua kama ndo anagonga. Ibwana, wanamjua nani? Mimi simjui, labda tuende naye moja kwa moja. Ibwana, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh kabisa.
Mwanangu wewe wanakuitaga nani yani?
Wanaita wali nazi.
Walinazi, wewe ndo producer wa hii studio, si ndio?
Ya, ndo mimi.
Labda nataka nijue kitu kimoja Walinazi, katika studio yako kuna labda unapiga ngoma za aina gani?
Ya, mimi napiga ngoma tofauti, yani nyingi nyingi tu. Karibia zote za nikasema napiga.
Mwanangu singeli nini wale, oi mama, unazigongaga pia na zile pale zile.
Zile napiga fresh tu, yani napiga mdundiko, singeli, kamnanda, yani staili yote yani napiga.
Labda mwanangu la Msoti, ni siku nimekuja hapa Walinazi sijakuta nini? Sijakuta nani producer, labda una matatizo, labda una kaoma na labda niza nikamkuta producer gani mwingine hapa.
Kuna dogo mmoja anaitwa Abilai. Kama unataka kuingiza vocal tu kuna mwenyewe mwenye husika mwenye studio anaitwa Sidazi. Anajua kufanya vocal for baadhi mix anafanya pia. Kwanza kukutana nao pia.
Labda Walinazi, unajua watu wanakuangalia Tanzania nzima na nchi jirani. Nitaka nijue kitu kimoja, utaratibu wa studio yenu inakuwaje yani? Utaratibu wa studio nzima inakuwaje? Labda sababu mtu hawezi akaja tu kama chooni eh. Kuna kila studio ina utaratibu yake, labda mtu akifika anafanya hivi na hivi. Labda msanii ndo amekuja sasa anataka kurekodi nyimbo na Baobab Studio, labda utaratibu unaendaje?
Utaratibu ukija unakutana na director yetu hapo Kingstone hapo. Kwa hiyo utakutana na mambo yote hapo, bei zetu na masharti yetu na vigezo vyetu, wewe utamalizana naye hapo. Kisha malizana naye unakuja utakutana na mzee mzima wa Linazi hapo.
Kwenye bei hapo, kwa sababu kuna wasanii mastaa na kuna wasanii underground, manake umenisoma eh?
Yeah.
Labda kuna bei mapatano au labda kuna bei imetajwa moja kwa moja ipo yani.
Kwa bei chumeka za wale watu wa Kibagamoyo na watu ambao wa nje pia.
E bwana, kutoka Tanzania mchizi anasema vipi kwa wale wasanii wa nje? Maana inamaanisha kuna watu wale wa Bagamoyo na kuna watu wa mbali, maanake wa Bagamoyo wana ofa zao, si ndio? Kama wewe msanii wa Bagamoyo usiende mbali, njoo Baobab Studio afu utakutana na mzee mzima anaitwa Kingstone, au kama sio Kingstone anasema kuna mtu anaitwa Sidas mnyama. Ukikutana naye Sidas, basi mzee mzima mkielewana, mchizi mnagonga mzigo. Labda Walinazi, wewe mpaka sasa hivi umepiga ngoma ngapi yani zinapigwa pigwa hivi redioni?
Yeah. Ngoma nyingi mimi naona tu.
Kama ngoma gani nataka kutambulisha, labda msanii gani nini hivi?
Kuna mwanamuziki anaitwa Kipe, kuna mwanamuziki anaitwa Tamimu, kuna mwanamuziki shafanya Agosto wa Kaya hapa. Unaona, kwa wanamuziki wengi wengi tu shafanya nao.
Okay, Walinazi, mimi nitaka nijue kuwa una wasanii wangapi wa lebo.
Wasanii wa lebo nao kama watu wanne hivi.
Unaweza ukanitajia?
Yeah, naweza nikutajia wale watatu.
Okay, nitajie mwanangu.
Wa kwanza mimi mwenyewe kwanza.
Kumbe huyu mchizi yeye mwenyewe pia yupo lebo yani. Ukiacha ni producer mwenyewe yupo lebo. Hao watatu babu.
Kuna mmoja, kuna dada mmoja anaitwa Nina Classic. Kuna mwingine wa kike naye anaitwa Sekela Mawe. Alafu kuna mshikaji mmoja dogo mmoja anaitwa Tido. Ndio nimeanza nao sasa hivi.
Asante Walinazi, umeniambia kuna wachizi kama wanne wapo ndo katika lebo ikiwapo na wewe mwenyewe, si ndio? Unajua kuna vitu vimenishangaza kidogo, maana tulifanyaga interview fulani hivi na mchizi wanamuita Kipe Dereva akasema kuwa Baobab Studio hamna wasanii wa lebo, si ndio? Sasa nashangaa unasema leo kuna wasanii wa lebo. Kweli hamna wasanii wa lebo, sasa inakuwaje leo mna wasanii wa lebo?
Okay.
Sidazi ndio anaweza kujua kwa sababu mimi sielewi kwamba siku na lebo, si kuna siku la Msoti alizungumzia lebo hapa.
Wasanii wa lebo tunayo. Kwa hiyo Kipe sidhani kama hicho kila kitu kila undani wetu akaujua yeye.
Unaona?
Lakini mchizi yeye alizungumzia kuwa kama yeye anasikia tu mwenyewe yupo lebo, lakini hajawahi kuambiwa na manager sijui Sidas kuwa yeye ni lebo. Ikawa yeye anasema kama lebo nipo niende, lakini mimi sipo lebo, na akasema ni kama mvurugano fulani au labda mna matatizo gani labda na Kipe.
Kipe bwana hatuna matatizo na yoyote. Ile mwenyewe naweza kusema kifupi kama mtu ambaye hajielewelewi bado. Hajui nini anafanya. Unaona? Yaani kama hajielewelewi, sije kama na matatizo yake mwenyewe binafsi ni hatuelewi. Lakini mtu ambaye kama bado hajielewi anafanya nini anafanya.
Tuseme Kipe bado kuna ngoma anapiga hapa labda.
Yaani wiki hii Kipe kafanya ngoma bado sijamalizia na ipo hapa.
Eh bwana, sitaki kuamini sana lakini nasubiri mzigo utoke afu niangalie. Labda kuna kitu kingine la Msoti. Kuna kipindi nilifuatiliaga pia kulikuwa kuna mchizi mmoja nishaye kumuhoji anaitwa Pasjia. Pasjia akasema kuwa ana matatizo makubwa na ngoma yake fulani itaki kuifanyaga Baobabu na Bababu ikafutwa, na producer ukiwa mwenye kitu gani kifanya mpaka ile ngoma ikafutwa ya Pasjia.
Ngoma gani ilofutwa? Mbona sifahamu hiyo?
Yeye kwa maongezi yake alisema hiyo ngoma alipiga na KG Sony, lakini kwa sababu KG Sony ana ugomvi na BAOBAO Studio basi ile ngoma ikafutwa. Sasa nitaka nijue ukweli wake sababu mchizi ana kama kalalamika sana hivyo ngoma yake umemfutia kisa yeye bifu alijui sababu ametoka Kimlandizi nini. Je, kuna ukweli ndani yake katika hilo swala?
Mimi nilipokuja pale kwamba nyinyi naposikia stori zao kwamba KG Sony alishai kugombana nao pale, walishai kupigana hadi mapanga miaka hiyo. Mimi nilipata tu story ya juu kwa juu, lakini mimi sikutaka mambo yao. Mimi nikamwambia bwana KG, mimi nataka tufanye kazi. Kwa hiyo ile kazi ikafutwa pale.
Kusema nyimbo ya Pasijia imefutwa BAOBAO Studio mimi kitu nakataa. Yaani katika watu wanaosema hao wasojelewa ndo mmoja wao hapo. Kwa sababu huyo KG Sony mwenyewe anamsema sijui sisi anabifuna Baobab imetengenezwa albamu nzima hapa ya BTU. Wakati BTU pale ndo mwenyekiti wa BTU. Ana albamu nzima hapa tumetengeneza ya huyo KG Sony. Na hatujafuta hata nyimbo moja.
Okay, Walinazi, labda unawaambia nini wa wasanii wa Bagamoyo na nchi na sehemu zingine zingine, na labda kuhusu namba contract zako na kila kitu, ile mali kama wanaweza wakafika kwa haraka kuja kufanya nini, kuja kupiga mzigo.
Ya ninachoambia sana Bagamoyo kuna imani moja wameijengea hivi ambayo ni imani potofu. Akili yao wanajua mtu akienda studio kubwa sana ndo anaweza akatoka. Basi tungetoka watu wengi. Mingi kwa na make hela na watu wa make hela ndo studio kubwa anatoka tu. Lakini mtu akija kama hapa ni masiala anajua kabisa Lamson nimecheza naye namjua, anaeka masiala. Naweza akija anaimba kawaida na mimi nakufanyia kweli kawaida. Haumizi kichwa. Lakini kuna wanashangaa kuna mizigo watu wanatoka town inatoka mikali na kama anapendelea kwamba wenyewe wanacheza. Unaona?
Labda mtu akitaka kufika labda nani BAOBAO Studio, sababu wengine wageni wanajua tu Bagamoyo eh? Labda upande wako labda wa mawasiliano pia na mtaa gani?
Ya mtaa huo kama ukifika mtu yote anakuja kuja BAOBAO Studio akifika pale stand yenyewe kutu. Deva boda yote kama nipeleke BAOBAO Studio kwa sababu hapa tulipo sisi BAOBAO Studio ndo kuna nani maktaba ya wilaya hapa. Kwa sababu nipeleke maktaba ya wilaya hapa basi hapa ndo unakutana na BAOBAO Studio.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Naona kwa muda fulani kinanipotea, lakini Walinazi, kwa sababu pia umeniambia ni msanii wa lebo kupitia BAOBAO Studio, labda una mpango gani kwa sasa hivi kuhusu kazi zako? Maana kitambo mimi nakufahamu kitambo, lakini mpaka sasa hivi sijajua kama una ngoma, labda umefanya video au nini nini, sijaona. Labda unaniambiaje?
Ya nimefanya kazi zangu zipo, nishazimaliza zingine, zingine bado, na nimeshafanya video katika miezi iliyopita na huenda katika mwezi huu mwishoni nitaiachia hiyo video.
Kukupenda na kupenda, naamini wangu moyo, ila kukurudia sitaweza, uliumiza sana moyo.
Labda Watanzania wategemee kitu gani? Kwa sababu ni mtu, wewe ni msanii, mimi nakufahamu wa zamani, alafu niko na nakufahamu na una kasauti chako, labda umenisoma, labda tutegemee nini yani?
Yaani wategemee vitu vizuri sana kwa sababu nilikaa sana kwa hiyo na mimi nimekuja kivingine zaidi, wategemee kupata sauti ya Chiriku ilikuwa nzuri kuliko ile wana kipindi cha nyuma.
Ikiwa sio mbaya sana mwanangu, kama ukanipa kadogo hivyo afu nikakune yani ukawaaga yani watazamaji wa Bidayo Online TV.
Sijui nimpende nani, oh, moyo wangu umridhie, na nimwamini nani, moyo umridhie. Ndugu na majirani kamwe wasijipatie, amridhie Manani, nikichelewa halie.
Inatosha sana hiyo.
Asante sana Wali Nazi, asante BAOBAO Studio kwa kunikaribisha leo kwenye studio yao kubwa. Mwanangu, mimi mwenyewe siku moja ndio kugonga bonge la mzigo hapa, si unajua mambo yetu hapa, sababu hata mpoto si anaimba na mimi naweza nikaimba kama mpoto hivi nikaongea, siweza kunitengenezea kama mpoto mwanangu.
Ya, nafanya hiyo. Sijali.
Asante sana wanangu kutoka Bidayo Online TV. Siku ya leo nilikuwepo BAOBAO Studio pande za Bagamoyo. E bwana, kama msanii hivi unaweza ukashuka Bagamoyo mjini. Ukishuka Bagamoyo mjini, hata mtoto mdogo ukimwambia tunaenda BAOBAO Studio na imani umefika, unaweza kutengeneza vitu vikali kabisa. Umenisoma? Pia wa jamaa wanafanya labda mfano umefanya movie unaweza kuingiza voice over, labda unataka kuingiza sauti mwanzo mwisho, na pia hao jamaa wamejipanga paka video wanafanya. Masherehe kibao na wanamalizaga wenyewe. Hao jamaa sio wa mchezo mchezo kama unavyofikiria. Wewe fika tu BAOBAO Studio, kila kitu kitakuwa sawa. Asante sana, tuonane siku nyingine.
Naona ngata jiwe mzigo jiwe sina raha, na kwa nini leo nichukie ya kukata tamaa? Oh, amenifanya niumie.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.